Waziri wa Mikopo Serikali ya Wanafunzi Chuo cha Uhasibu Arusha, Medard Ntalikwa amefafanua kuhusu malipo ya ada za wanafunzi kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu HESLB na ile asilimia 20 mwanafunzi anayotakiwa kulipa. Medard ameeleza hayo Februari 16 mwaka huu alipozungumza na SAUT TV chuoni hapo.
Habari, kwa majina anaitwa Medard Elikana Ntalikwa, waziri wa mikopo serikali ya wanafunzi chuo cha uhasibu Arusha mwaka 2024 2025. Nipo hapa mbele yenu kutoa ufafanuzi kuhusu masuala ya mikopo na ulipaji wa ada kwa ujumla. Kumekuwa kuna maswali mengi sana yamejitokeza tukiwa tukielekea kwenye mitihani ya semester 1 kwa maana UE semester ya kwanza kuhusu masuala kuhusianisha masuala ya mikopo na ulipaji wa ada, kwamba iko hivi: tulipokuwa tukianza na mwaka wa kwanza, ndio kumekuwa kuna maswali mengi zaidi. Tukianza na mwaka wa kwanza, kwa upande wa mwaka wa kwanza tulipokuwa tunafanyiwa registration tulilipa asilimia 40. Asilimia 40 tuliyolipa ile ilifanywa mchanganuo na pesa ya mkopo ambayo inatoka HESLB. Ya mchanganuo uliofanywa walikalkulate pasenti ambayo utalipiwa na bodi semester ya kwanza na pasenti ambayo ulilipa siku unafanyia usajili. Kwa sasa hivi wala hata usijisumbue, yaani unatakiwa ulipe asilimia 20 ya ada yako ili kuikamilisha ile asilimia 60 ya ada ambayo unatakiwa kulipa ili uingie kwenye mtihani wa semester ya kwanza. Hiyo haihusiani na pesa ya bodi kwa sababu siku ya usajili walikalculate, walichukua ile pesa unayolipiwa na bodi wakalculate na hii pesa ambayo umelipa wewe. Ndio maana sasa hivi tunakuomba ulipe tena hiyo asilimia 20. Haihusiani na pesa ya bodi kwa sababu pesa ya bodi walio calculate siku wanafanyia usajili ni ile nusu ya pesa ya tuition fee uliolipiwa na bodi.
Aidha, Ntalikwa ameongeza kuwa jukumu lao ni kuhakikisha ada za wanafunzi zimepandishwa katika mfumo wa chuo wa malipo na kusisitiza zaidi ya wanafunzi 90 kusaini malipo yao ya ada kabla ya Februari 22 mwaka huu.
Sisi kama wizara ya mikopo tunahakikisha kila mwanafunzi amepandishiwa ada yake ya bodi, ili yeye mwenyewe sasa ibaki mwenyewe kufuatilia kwamba kufuatilia na kukamilisha ile asilimia 60 kama chuo, kama utaratibu wa chuo unavyosema. Nasikitika kusema mpaka sasa hivi kuna namba kubwa ya wanafunzi hawajasaini zile pesa za tuition fee. Yaani mpaka sasa hivi naposema tulikuwa na wanafunzi zaidi ya 90 ambao kwa bado hawajasaini pesa hizo. Na mwisho wa kusaini hizi pesa ni tarehe 22 mwezi wa hii Februari 2025, kwa sababu zimelipwa tarehe 22 mwezi wa kwanza, na wakati zinachukua siku 30, na ziki expire hizi pesa hazilipwi tena na bodi.
Mwisho, Ntalikwa ametoa rai kwa wanufaika kusaini malipo yao kwa wakati, kwani pesa hizo zikirudi bodi haziwezi kulipwa tena.
Toe rai tu kwamba kuna wanufaika wanalipiwa pesa nyingi sana. Kwa mfano mnufaika analipiwa 515,000 kwa semester ya kwanza hii. Sasa kama 515,000 usipoisaini ikirudi bodi, maana yake mwanafunzi anatakiwa aje ailipie hiyo 515,000 ambayo ni kubebesha mzigo wa wazazi. Kwa mimi nitoe rai tu kwamba wanufaika wote wasaini pesa za tuition fee.
Hamza Msaji na hii ni SAUT TV. Medi Habari, Medi Habari, sisi na wewe ni kitu kimoja.